Mambo vipi mtazamaji wa Bongo5 TV? Hii ni exclusive interview na Zuchu, msanii wa Bongo Flava kutoka WCB. Ana miezi 7 tu 8 hivi sasa hivi nakimbilia, lakini ana mambo makubwa kwenye stage. Tumemuona amefanya vitu vikubwa sana kwenye stage hapo. Nakuletea interview hii, jina langu ni Yasini Ngitu, nyuma kamera naye Belege. Zuchu, mambo ni aje?
Mambo poa.
Hongera kwanza kwa show, kila siku unazidi kuimprove.
Thank you.
Ni habari njema hiyo.
Yeah, kwangu mimi ya, kwa sababu najitahidi kuongeza kitu kidogo kila siku.
Inakupa deni kiasi gani kuhakikisha unafanya show kali classic?
Kwa sababu nimetoka kwa muda mfupi, kwa hiyo vingi najifunza ndani ya industry. Mashabiki zangu sitaki kuangusha kwa sababu tayari wana kasi kubwa. Kwa hiyo yani ukubwa wanaonipa mashabiki zangu nataka uendane na vitu ambavyo nafanya juu ya stage na kwenye kurecord. Yeah.
Ndani ya miezi 8 una mafanikio mengi sana. Ni miezi 8 mpaka sasa hivi.
8 sasa hivi tunaenda 9.
Na tayari una tuzo kubwa Afrika nzima, upcoming best upcoming Afrika nzima.
Yeah.
Ni Afrima upcoming Afrika nzima. Ni kitu kikubwa sana hicho. Na unavyokutana na marafiki zako wasanii wanakuambia nini?
Wananipongeza. Unajua kama mfano WCB kikubwa watu wanakuambia ehe, utafanya nini sasa kikubwa cha kuzidi kilichopita, you get the point. Lakini marafiki zangu wengi hawaamini, nani Zuchu wewe, mwaka jana ulikuwa hata sio, yani mwaka jana ulikuwa sio kitu chochote, unajua.
Wanakuambiaje? Haujawatenga bado.
No. Hata hivyo ujue mimi sikuwa na marafiki wengi before. Marafiki zangu ambao niko nao kwenye maisha yangu ndo hao hao ambao nao mpaka leo. Yes, kwa mfano kama nadhani ushakutana na Doris, she's my manager, but that's my best friend for like tangu tuko form 1.
Zuchu ni msanii wa miezi 8 ambao sasa hivi unafanya vizuri sana. Ngoma zako nyingi umeperform pale, mashabiki wanazipokea kwa wingi. Imefikia wakati sasa kuna watu umewakuta kwenye game lakini unafananishwa nao na unaonekana kama unashindana nao. Sasa kama issue kama Nandy unaonekana kama una watu wana compete. Wengi wanasema kwamba WCB wamekuleta wewe ili wamshushe Nandy na nini.
I don't think so. Unajua hata kipindi mtu kama Nandy anatoka, watu pia walikuwa wanasema the same thing. Nandy kaja ili fulani afe. Kwa hiyo siku zote akitokea msanii mpya watu wanakuwa wanatengeneza maneno tu ya chuki kama kuwagombanisha. I respect a lot Nandy. She's my sister in this game. I can never disrespect her. Amenitangulia sana. Mimi natamani siku moja nije kupata angalau mafanikio ambayo yeye amepata. It's still a dream. Amepambana mpaka pale alipofika, anajulikana na wasanii wa nje, wa ndani. Ukimzungumzia Nandy East Africa, unamzungumzia moja kati ya A-list wa kike East Africa na hakuna ubishi. So no, mimi nimekuja tu kwenye game kutafuta riski kama walivyo wenzangu, na mimi nina kipaji changu. Kwa mfano hata kama Nandy asingekuwepo kwenye game, bado ningetaka kuwa mwanamuziki. Kwa hiyo watu wasitaki tu kugombanisha watu, wamwache Nandy afanye muziki wake mzuri, wamsupport, na waniache mimi nifanye muziki wangu, wanisupport. Yeah.
Tunawishi siku moja tupate collab. Nandy analalamika na wewe unapita fulani hivi vitu fulani.
Amen, amen, amen. Kila kitu kina muda.
Uliwahi kumfikiriaga ufanye collab na Nandy?
Mimi, yeah, of course Nandy ni msanii mzuri, obviously. Kwa nini usitamani kufanya kazi na mtu kama Nandy? Anafanya vizuri. She has a beautiful voice. Yani nyimbo zake ni hit songs hivyo.
Kuna project ambayo imetoka hivi karibuni ukiwa na Rayvanny. Hongera, views wengi sana YouTube kwa muda mchache sana. Lakini kwenye video mimi nilicho kidogo nilikuwa na mashaka kidogo, mlikumbatiana kumbatiana sana.
Rayvanny mshikaji wangu, so it was easy kufanya naye video, but there's nothing. Rayvanny is one of my very good brother. Yani, and unajua Rayvanny ni rahisi kufanya naye video kwa sababu anachekesha. Unaona kwenye ile video muda wote kuna matunda pale kwenye ile seti ya kwanza. Sasa mimi nilikuwa nina njaa nikala nakula mananasi. Zuchu anaimaliza seti jamani, Zuchu anaimaliza seti kwa muda wote unacheka, it makes you comfortable. Yeah.
Lakini comment zimekuwa tofauti kwa nje unaziona, Zuchu kama hivi na hivi, so wewe uko sioni kuhusiana.
Amna, mimi sijaona kiukweli. Sijaona. Na cha ajabu hakuna, basi tu watu wanapenda kuzungumza.
Okay. Lakini issue ya mahusiano sasa hivi unaogopa sana.
Amna, sina mahusiano na sitaki kwa sasa. I'm too focused, sina hata muda.
Kabisa.
Niko busy mno. Yeah, I'm very busy yani.
By the way, wiki iliyopita nilikucheck issue ya interview kwamba niko busy, na kweli uko busy sana. Una manage vipi hiyo?
It's very hard, especially kwa mtoto wa kike kwa sababu maandalizi pekee yanachukua muda.
But yani unajua huko kwenye wanaita kwenye mchaka mchaka, you have to keep up hivyo.
Shukrani Zuchu, unaona meneja yake kula anakuonea huruma.
Thank you.
Shukrani sana, all the best. Unafanya vitu vizuri sana, ndio maana kila mtu anakuongelea, it means unafanya kitu kizuri. Kwa hiyo endelea kupush mambo yaende zaidi.
Thank you so much.
Asante sana.